Salamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi maridadi sana, ambapo mtazamaji wangu ninaamini kwamba pia nawe mahali popote pale umeweza na kuamka ukiwa umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kutubariki na siku mpya kwetu, asubuhi mpya, wiki mpya, ambapo tunafaa kumshukuru yeye tu mwenyewe, nikiamini kwamba weekend yako ilikuwa ni ya baraka na hiyo jana uliweza na kufika kanisani na pia ukaweza kubarikiwa. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuanzishia siku kama tu neema ya Mwenyezi Mungu imetubeba, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu huwa anatuombea, anakabidhi siku yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, ili kila jambo, kila kazi ambayo tutakuwa tunaifanya, Mwenyezi Mungu akaweze na kutulinda, akaweze na kutuongoza, na pia akaweze na kubariki hiyo kazi ya mikono yetu. Asubuhi ya leo karibu sana tukaweza na kuendelea kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Chaani iko katika uongozi wa Iveti Pastorate. Hii wiki yote ni yetu kwa pamoja naye akiendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini kwamba litaweza na kutubariki na pia kuendelea na kutuinua hii wiki yote. Karibu sana kwa siku ya leo tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ya kwamba mtazamaji umeamka vyema na neema ya Bwana imekutosha. Karibu ili tuweze kubarikiwa na neno la Bwana na tuambatane pamoja nawe nikijua ya kwamba ili neno litakuwa msaada kwako na hata baraka zaidi katika maisha yako. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo Bwana umeweza kutenda pamoja na mtazamaji na hata nami kama mtumishi wako, ili nikaweze kunena neno hili. Ninaomba Bwana ili katika kila neno na katika kila wazo ambalo Bwana litakuja mbele yetu na mbele ya mtazamaji, Bwana likaweze kuwa baraka kwake, likamuinue, likamjenge kiroho na hata kumweka katika hatua nyingine. Bariki neno lako Bwana na wacha ikawe ya manufaa na baraka kwa ajili ya maisha ya mtazamaji. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Mtazamaji, neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ni kifungu cha 17, tutasoma mstari wa 7 na hata hivyo mstari wa 8. Yeremia kifungu cha 17 mstari wa 7 hata tufike mstari wa 8. Neno la Bwana linasema hivi: Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hata uona hofu wakati wa hari ijapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Topic yetu ya leo, maudhui yetu ambayo tunazungumzia ni kumtumainia Bwana katika mambo yote. Kumtumainia Bwana katika mambo yote. Mtazamaji, tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Yeremia, ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki, ananena kuhusu matumaini na anaelekeza sana sisi kama watumishi wa Mungu, wewe kama mtazamaji, ili tukaweze kuelewa sana juu ya hili neno ambalo tunaliita matumaini. Tunaposema ya kwamba matumaini, ama tunaposema mtumaini Bwana, tunasema ya kwamba mtumaini Bwana katika mambo yako yote, Nawe utaweza kubarikiwa. Mtumishi wa Mungu Yeremia alikuwa anajua ya kwamba ili neno kumtumaini Bwana ni sawa sawa na kumtegemea Mungu ama kumtegemea Bwana, ambayo ndiyo neno ambayo inaenda sambamba na neno hili kumtumaini Bwana. Tunaponena juu ya matumaini ama kumtumaini Bwana, tunaona ya kwamba hii ni hali ya kujishusha kiasi au kutoweza kufanya jambo lolote lile ila kwa uweza na nguvu za Mungu. Wakati ule ambao tunasema ya kwamba matumaini, tunasema ya kwamba matumaini yetu ama matumaini yako ama tumaini lako, unaweza kufanya jambo ama unafanya jambo bila kujihusisha kwako wewe mwenyewe, bila kuhusisha na nguvu zako, bila kuhusisha na mawazo yako, bila kuhusisha na mipango yako wewe mwenyewe. Lakini hata hivyo unahusisha nguvu zake Mungu ili zikaweze kuambatana pamoja nawe, ili zikaweze kutembea pamoja nawe. Mtumishi wa Mungu anaposema ya kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, ana maana ya kwamba sisi kama wanadamu, sisi kama waja wa Mungu, tukaweze na hata kuzingatia sana yale matumaini yetu, ile tegemeo letu, kule kutegemea ama kule kuweka tegemeo letu kukaweze kuwa tu kunaelekea sana sana katika njia yake Mungu, sana sana katika mawazo yetu, sana sana katika matendo yetu, sana sana katika mambo yetu. Anatuonyesha ya kwamba ni heri, ni vyema ili wewe kama mtazamaji, wewe kama mtumishi wa Mungu, ili ukaweze kumweka kuwa tegemeo lako, kumweka kuwa kama nguzo lako, kumweka kama kuwa kimbilio lako, kwa maana wote ambao wanamtegemea Mungu hakika wanapata msaada, wanapata hata ushuhuda, wanapata na hata baraka ambazo ndizo ambazo mtumishi wa Mungu anataka kutuelekeza. Tunapotazama kitabu cha Zaburi, Zaburi 121, tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Daudi, kwa maana analinganisha ili neno kumtegemea Bwana, ili neno kumtumaini Bwana lina maana sawa sawa. Mtumishi wa Mungu tunaona ya kwamba katika kitabu hiki cha Zaburi tunasoma na tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, na hawataweza kutingizika hata milele. Nina maana ya kwamba sisi ama wewe kama mtumishi wa Mungu, kule kumtumaini Bwana kunaweza kuleta utofauti katika maisha yako. Na tunaambiwa ya kwamba wamtumainio Bwana hawataweza kutikiswa na jambo lolote lile. Wale wote ambao wanamtumainia Bwana, wewe ambaye unamtumainia Bwana kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mja wake, tunaambiwa ya kwamba hatutaweza kutikiswa na jambo lolote. Ni kweli katika maisha yetu kuna mambo ambayo yanatujia. Katika maisha yetu kuna mambo ambayo yanatukabilia sisi, yanatujia sisi kama watumishi wa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba kuna jambo la kumtumainia Bwana, kwa maana ukilinganisha hili neno la kumtegemea Bwana, kumtumaini Bwana, unaona ya kwamba kunao uzao, kunayo mazuri ambayo yataambatana na tumaini lako juu yake Mungu. Kunayo mambo mazuri ambayo yataambatana nawe unapomtegemea Mungu, unapomtumainia Bwana. Hakika kuna mambo ambayo yataenda sawa sawa na wewe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba katika maisha halisi ya mwanadamu tunaona ya kwamba kunazo changamoto ambazo ni sehemu ya maisha yetu. Ni kweli tunapomtumainia Bwana, sitakwambia ya kwamba utakumbana na changamoto, bali nataka kukuambia ya kwamba kunazo changamoto ambazo tutakumbana nazo. Kunazo changamoto ambazo utakumbana nazo. Lakini ni nini ambacho kinakupasa wewe kama mtu ambaye unasema ya kwamba unamtumainia Mungu? Ni nini ambacho kinakupasa ili ukaweze kukifanya, ili kukaonekane na neema, ili kuweze kuonekana na ule ushindi ambao utaweza kukufuata? Hakika ni vizuri ya kwamba unapokumbana na changamoto ujue ya kwamba hata ukigeuza macho yako, hata ukiangalia juu, unamtazama tu Mungu peke yake. Unamtazama Mungu ambaye unasema ya kwamba hakika ndiye tegemeo lako. Kwa maana tumeambiwa ya kwamba kwa wote ambao wanamtegemea huyu Mungu, kwa wote ambao wamemfanya Bwana kuwa tumaini lao, wao watakuwa ni kama, watakuwa wanalinganishwa kama mti Uliopandwa kando ya maji. Je, unajua ya kwamba unalo tegemeo? Our God is a source. Mungu wetu ndiye kina cha kweli, mahali ambapo tunapata na hata mambo mazuri. Kwa maana anapotazama mti uliopandwa juu kando ya vijito vya maji, wakati ule wa ukame, wakati ule ambao kuna jua, wakati ule ambao kuna magonjwa, unaona kunayo tegemeo. Tegemeo letu ni Mungu, na tunapopandwa kando ya Mungu, tunapopandwa ndani ya huyu Mungu, tunapopandwa ndani ya huyu Yesu, mpendwa mtazamaji, hakika tunaambiwa ya kwamba hatutaweza kukauka, hatutaweza kuhangaika, hatutaweza kuishiwa na nguvu, hatutaweza kupoteza na mwelekeo, hatutaweza kupoteza na njia, bali tutaweza kupata na nguvu katika Bwana. Hivyo basi, kwa ukubwa wowote wa changamoto, hakuna itakayoweza mtu anayemtegemea Bwana. Hata changamoto lije la aina gani, hata changamoto likuje la aina gani, hata likiwa kubwa aje, kama unamtegemea huyu Mungu, kama umeweka tumaini lako ndani yake, ninakuambia ya kwamba hakuna changamoto ambalo litakuweza. Hakuna changamoto ambalo litakushinda. Hakuna changamoto ambalo litaweza kukutingiza, kwa sababu hakika unamtegemea huyu Mungu. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo ninakuambia kwamba angalia wale wote ambao wanazimia katika changamoto, tunaambiwa kwamba nguvu zao ni ndogo. Je, unaweza kuzamia katika changamoto? Je, unajua mahali pa kupata hizi nguvu? Tumaini huyu Mungu. Weka tumaini yako ndani ya Bwana. Weka tumaini yako ndani ya huyu Mungu. Wacha Mungu akaweze kuwa tegemeo lako, kwa sababu katika kumtegemea huyu Bwana, hakika utaweza kunawiri kila siku. Hakika utaweza kung'aa kila wakati. Hakika utaweza kuwa na nguvu kila wakati. Hakika utaweza kuzishinda hizi changamoto na utaendelea vizuri katika maisha yako. Na hakika huyu Bwana ataweza kuwa kama tegemeo lako, ataweza kuwa kama nguvu yako, ataweza kuwa kama uweza ndani ya maisha yako, na utaweza kupokea ushuhuda, utaweza kupata nguvu na utaendelea vizuri katika haya maisha. Mtegemee huyu Bwana, mfanye Bwana kuwa tumaini lako, na hakika utaweza kuwa mshindi. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba uliye tumaini letu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo, neno ambalo limetufunza kukufanya wewe kuwa tumaini letu kila wakati. Kwako kunazo nguvu, kwako kunao hata uweza, kwako kunao miujiza Bwana, na kwa wote ambao wanaokutegemea maisha yao hata kukiwa na changamoto yanahesabu kuwa ya ushindi. Ninaomba Bwana ukabariki huyu mtazamaji ambaye amenitazama asubuhi ya leo na kusikiza neno lako, akakufanya kuwa wewe tumaini lake, na Bwana ukaweze kuenenda pamoja naye. Msaidie mtumishi wako, mahitaji yake na mambo yake yote. Bwana ukaweze na hata kuenenda pamoja naye. Neema yako na nguvu zako zikaweze kumtosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu taomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kumtumainia Bwana katika mambo yote. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba amebarikiwa yule ambaye huwa anamtumainia Mwenyezi Mungu. Je, mtazamaji wetu asubuhi ya leo, wewe umeweza na kujichagulia kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, na hizo baraka hutokana na kumwamini ama kumtumainia yeye mwenyewe. Usije ukafika wakati fulani ukaweka tumaini lako kwa binadamu yeyote yule, maana binadamu yeyote yule anaweza na kubadilika wakati wowote ule, bali Mwenyezi Mungu hawezi akabadilika. Hivyo basi tumeweza na kuhimizwa kwamba tuendelee na kuweka imani yetu ama tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye tu hawezi akabadilika, ni yeye tu hawezi akachoshwa nasi. Na pia tukiweza na kuendelea na kuweka tumaini letu pale, tutakuwa kama mti ambao umeweza na kupandwa kando ya mto, Ambao unaonekana tu, yani uko sawa kila wakati. Huo mti unakula tu vizuri, hata wakati wa jua huo mti utakuwa tu sawa, majani yake yako sawa, tutakuwa kama huo mti. Pia nasi hilo ni kumaanisha kwamba tukiweka tumaini letu mbele ya Mwenyezi Mungu, tukiendelea na kumtumainia, tumaini letu likiwa pale, hata jua lije, mambo yawe namna gani, tutakuwa tu kama ule mti. Jua ni kusema kwamba yani changamoto zije, majaribu yaje, wakati wowote ule tutakuwa tu tunaonekana tuko sawa, maana tumaini letu liko mbele ya Mwenyezi Mungu na tumaini letu liko pale wakati wowote ule, wakati ambapo majaribu yameweza na kutufikia pale. Hata shetani akitujaribu kwa njia gani, tutakuwa tunaonekana tu kila wakati tuko sawa, kila wakati tunatembea tu tukiwa tumebarikiwa, hata tukiwa katika matatizo. Hivyo basi, mtazamaji wangu, zidi na kuweka tumaini lako mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi unapitia lipi, haijalishi umeweza na kukutana na mambo ya aina gani ambayo kwako unahisi kwamba ni kama unashindwa. Usije ukaona unashindwa, maana umebarikiwa. Hayo yote yatakuja, yataweza na kupita, utabaki tu ukiwa tu umesimama, maana tumaini lako liko kwa Mwenyezi Mungu na bado unaendelea na kumsimamia na unaendelea na kubarikiwa. Basi tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Tunaomba tu hata nawe ukaweza na kubarikiwa vile ambavyo umeweza na kutubariki. Nawe mtazamaji wangu, na kutakia wakati mwema, siku njema, na tumaini lako lizidi kuwa ndani ama kwake Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Bye bye.